Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Msikilizaji wa 93 Divine FM, ni kukaribishe kwenye kipindi hiki cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu siku hii ya leo ya Ijumaa, ambapo utakwenda kujifunza juu ya maisha yaliyopindishwa ukaishi nje ya mpango wa Mungu. Maisha yaliyopindishwa ukaishi nje ya mpango wa Mungu ni somo ambalo utakwenda kujifunza leo kwenye Pata Ufahamu. Hapa studio sipo peke yangu, mimi naitwa Tekla Elias na nipo na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi ambaye atakwenda kukufundisha juu ya maisha yaliyopindishwa ukaishi nje ya mpango wa Mungu. Maisha yaliyopindishwa ukaishi nje ya mpango wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Shalom, shalom. Nina mshukuru Mungu Baba kwa kunipa kibali kingine na nafasi nyingine na fursa. Na pia namshukuru Mungu kwa kutuamsha tukiwa wazima wa afya njema na hata kuweza kuturejeshea uhai, uzima na kutuisha miili yetu. Tunapolala tunakuwa tumechoka au tumekufa, tunafufuliwa upya. Kwa hiyo unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu amekufufua na kukuuisha tena ili uweze kuingia kwenye mpango wake na kusudi lake. Basi twende tukamshukuru Baba yetu mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Tazama asubuhi ya leo ninakuja kwako kurejesha shukurani na kusema asante kwa mambo yote na mipango yako na fadhili zako na wema wako juu ya maisha yetu. Umeweza kutukirimia uzima na afya, na hata asubuhi ya leo umetuamsha tukiwa wazima. Ni kwa sababu ya kusudi lako uliloliandaa katika majira haya na nyakati hizi zilizoamuliwa, maana kuna kusudi katika majira haya ili tuweze kujifunza, tujipatie faida. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu uliye hai, Baba, wewe uliyejidhihirisha kupitia watumishi wako mbalimbali waliotangulia hadi wakati wa ujio wa mwanao Yesu, bado uliendelea kujidhihirisha katika matendo makuu na hata katika mafundisho ya mlimani ambayo Bwana Yesu alifundisha, na hata alipokuwa akifungua watu waliokuwa wamefungwa na vifungo vya yule adui, na waliokuwa magerezani wakafunguliwa, na vipofu wakapata kuona, na viziwi wakapate kusikia, na vilema wapate kurukaruka kama kurungu. Na asubuhi ya leo kawafungua watoto wako wa kike na wa kiume kupitia somo hili ambalo linahusu maisha yaliyopindishwa wakaishi nje ya mpango wa Mungu. Baba wa mbingu na nchi, asubuhi ya leo tujalie kujifunza kwa kina zaidi, tuweze kujua nini kilichopindishwa kwenye maisha yetu na tukawa nje ya mpango wako. Ninakusihi Roho Mtakatifu mwenye uweza wa kutuwezesha kujua kile ambacho kimefichwa katika siri ya neno lako na likafunuliwe likawe wazi kwa ajili yetu, maana Mungu unatufunulia sisi kwa Roho ili tuweze kuyafanya mapenzi yako na kuishi sawasawa na kusudi chini ya jua, sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninajiweka mikononi mwako na kuwa wakfu mbele zako, na hata ninamweka mtangazaji Tekla anayeongoza kipindi na msikilizaji wangu popote pale alipo, marafiki wa Divine popote pale walipo, wapenzi wa Divine Radio vijijini, mijini na mahali popote, na wale wanaotusikiliza kwenye mtandao, na pia hata wale ambao wanatuangalia kupitia YouTube na hata wale ambao wanatusikiliza kupitia redio. Baba, ninaomba wakapate kufahamu ili wapate maarifa, wafunguliwe kutoka kwenye vifungo katika jina la Yesu, amen. Labda nirejee kwenye mafundisho ya Jumatano. Nilifundisha juu ya nguvu za giza ambazo zinawafanya watu waishi kama wafungwa au kama watumwa, na wakawa na magonjwa ambayo hawakutarajia kuwa nayo, maana hakuna mtu anayetarajia kuugua, lakini anaugua au anapata maradhi ambayo yeye hajui chanzo chake. Na nilifundisha mwanzo au chanzo cha magonjwa yanayowasababisha kutatizika kwa habari za uzazi, habari za nguvu na maisha yaliyo safi. Maana mapepo machafu yanapomwingilia mtu yanamnajisi na kumfanya awe mchafu kama yalivyo machafu na kuwatawala maisha yao. Leo tutaona maisha yaliyopindishwa, watu wengi wakaishi nje ya mpango wa Mungu. Nataka unipe masikio usikilize, hili somo litakusaidia sana, na jioni uje tufanye maombi ya vita ili tuweze kukomboa kile ambacho tumenyang'anywa. Na nini tulichonyang'anywa tutajua baadaye wakati wa semina maombezi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo tutaona ya kuwa ardhi ililaaniwa kwa ajili ya Adamu au kwa ajili ya mwanadamu. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19 utagundua kwamba Adamu hakulaaniwa, bali kilicholaaniwa ni ardhi kwa niaba ya Adamu. Wanadamu wengi wanasema Adamu alilaaniwa. Nataka nikuambie Adamu hakulaaniwa kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu. Ndio maana Mungu asingeweza kumlaani, akailaani nchi iliyotengeneza udongo, yaani ule mwili wa udongo ndio uliolaaniwa, lakini Adamu asili hakulaaniwa. Kwa hiyo mwanadamu hajalaaniwa, bali kilicholaaniwa ni ardhi au ni nchi iliyoweza kutengeneza lile umbo ndio lililolaaniwa. Kwa hiyo basi tukasome Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi 19.
Mwanzo sura 3 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mstari wa 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Mstari wa 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa alisikiliza sauti ya mke wake, akala matunda ya mti ambao Mungu alimwagiza akisema usiale, ardhi imelaaniwa. Kwanza, kwa nini Mungu hakumlaani Adamu au yule mke wake aliyempa yale matunda? Kwa sababu Adamu ni sura ya Mungu, ni mfano wa Mungu halisi. Kwa hiyo Mungu asingeweza kujilaani na asingeweza kuilaani roho yake iliyoumbwa na yeye. Kwa hiyo kilicholaaniwa ni kile kilichozaa lile umbo la mwanadamu, na ndio maana tunaona ardhi itakuzalia michongoma. Nini maana ya michongoma? Na anasema ardhi imelaaniwa, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa hiyo tunaona matokeo ya kutokumsikiliza Mungu, matokeo ya kutokuwa watii kwa kile ambacho Mungu ameahidi au ameagiza kwenye neno lake, tunakuwa nje ya mpango wa Mungu, na ndio maana maisha yetu yanaonekana yamepindishwa. Unaweza ukawa ni tajiri, ndio, una fedha, una kila kitu, lakini kuna kitu ambacho kinatokana na lile andiko la maisha ya uchungu na kula mazao ya ardhi na michongoma na miiba inakuzalia. Anaposema uchungu, maana yake pale kuna vifo. Ndio maana unakuta kuna vifo, misiba. Michongoma na miiba ni mateso yanayotokana na maisha. Hata kama una mali, una fedha, waweza kuugua kisukari, waweza kuugua kansa, waweza kuugua ukimwi, waweza kuugua ugonjwa wowote, kwa sababu uko nje ya mpango wa Mungu na maisha yako yalishapindishwa. Hata kama una fedha, hata kama una mali, lakini kwa sababu ya andiko. Ndio maana Mtume Paulo anasema andiko huwa bali roho huisha. Sisi si wana wa andiko bali ni wana wa roho tuliozaliwa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tumezaliwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana tunazaliwa mara ya pili tukimuita Baba, Aba. Tunalia Aba, tunamuita Baba. Ukiangalia mambo ambayo yanamtokea mwanadamu, inategemea jinsi yeye alivyojiweka sawa katika mahusiano na ushirika na baba yake au na muumba wake. Maana Mungu ni baba, na ndio maana Biblia inazungumza kwamba sisi tunalia Aba, maana yake tunamuita baba kama baba yetu aliyetuzaa mara ya pili, ili aendelee kutupa ulinzi na kuturejeshia vile vilivyoharibika au vilivyokufa kwenye maisha yetu. Na hata ukiangalia jinsi ambavyo Adamu aliambiwa, maana yake matokeo ya kutokusikiliza sauti ya Mungu akasikiliza sauti ya watu. Na ndio maana unakuta watu wengi wanasikiliza sauti za wake zao, sauti za watoto wao, sauti za viongozi wao badala ya kusikiliza sauti ya Mungu. Ndio maana kuna matokeo ya uchungu na kula mazao ya kondeni na kula mboga za kondeni, miiba na michongoma inaanza kumzalia au kumuotea kwa sababu ni mtu wa uchungu. Anasema kwa jasho la uso wako utakula. Mimi nina maombi ya kutokula kwa jasho. Utaniambia unawezaje usile kwa jasho? Ni pale ambapo unapokaa kwenye mpango wa Mungu, sio nje ya mpango wa Mungu. Kula kwa jasho maana yake una strive, maana yake wewe utakuwa ni mhangaikaji, unasumbukia chakula, unasumbukia kila kitu, ni kusumbuka. Na ndio maana Yesu alipokuja alisema, mtafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa. Msisumbukie habari ya chakula, habari ya mavazi, habari ya kunywa. Hivi vyote vitakuja. Mataifa watavisumbukia, lakini wewe mwana wa Mungu usivisumbukie, bali viko kwenye mpango wa ufalme unaoweza kukuguide au kukulisha au kukutunza. Kwa ukiangalia jinsi maisha ya mwanadamu yalivyopindishwa akawa nje ya mpango wa Mungu, ni kwa sababu ya kusikiliza sauti za watu. Kuna watu wanasikiliza sauti za viumbe, sauti za wanawake, sauti za waume zao, sauti za wapenzi wao, baada ya kusikiliza sauti ya Mungu. Na tunapomsikiliza Mungu tunapata kuishi. Tunapo violate au tunapoasi neno la Mungu na kukaidi kile ambacho Mungu ameahidi kwa ajili yetu ili tupate kuishi na tupate uzima, basi tunakuwa nje ya mpango wa Mungu. Na tuone jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akarejeshewa ile hali ya kutoendelea kuishi juu ya laana. Manake ardhi imelaaniwa na ndio inayombeba mtu. Kwa hiyo ardhi inaposemeshwa kwa habari ya mtu au kitu, inaweza kutunza kumbukumbu za maisha yako kama alivyoambiwa Adamu. Adamu, ardhi ilipolaaniwa, maana yake iliendelea kupiga kelele katika kile ambacho kilinenwa au kilitamkwa na Mungu. Na ndio maana unakuta wanadamu wengi hivi sasa tuko kwenye maandalizi ya kulima, wengine tumeshapanda mahindi, wengine tumeshapanda karanga, wengine wameshapanda mazao, lakini wanaangalia angani hawaoni mvua. Wengine wanaanza kuangalia mazao. Mtu mmoja alinitumia message akasema, mazao yangu yote naona yameteketea. Yeye ana akili ya kuona mazao yameteketea, lakini Mungu aliyesema lima, Anajua wakati gani mvua itakuja na vile alivyovipanda vitaenda kuishwa. Usitembee juu ya jasho wala usitembee juu ya ile kauli au tamko la kuishi kwa uchungu, na wala hutaweza kupata hasara ukiwa ndani ya mpango wa Mungu. Ukisoma habari za Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 na 30 utaona nchi inasemeshwa ili iweze kurejesha vile ambavyo imevishikilia kwa ajili ya mtu.
Yeremia sura ya 22
mstari wa 29 na 30.
Mstari wa 29, E nchi, nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Mstari wa 30, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Umeona, Yeremia anaambiwa aseme, aisemeshe nchi. Tena amerudia mara tatu, e nchi, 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 lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Ni nani? Ni wewe ambaye uko nje ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo ardhi inaandika juu ya maisha yako na matokeo ya kuwa nje ya mpango wa Mungu, kwamba mtu huyu hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote za maisha yake, kwamba mtu huyu hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Ardhi inaandika kwa sababu ilisemeshwa, ikanenewa kwa ajili yako. Na ndio maana sisi wana wa Mungu tuliokombolewa tukazaliwa mara ya pili, tunahitaji kuwa na macho ya kiroho yanayoweza kutuonyesha nchi gani iliyoharibiwa au ni nchi gani iliyonenewa au ikatolewa matamko kwa ajili ya mtu huyu. Na hata ukiangalia vifungo vingi vya watu, wachawi wengi wanavifanyia kwenye ardhi au wanavizika kwenye ardhi. Maisha ya watu yamezikwa kwenye ardhi. Na hata ukiangalia makaburi mengi yamezika wasomi wakubwa, matajiri wakubwa, wenye akili wengi, lakini ardhi inanenewa juu ya mtu huyu kwamba hatakuwa na watoto, hatafanikiwa, na wazao wake hawatafanikiwa na wala hawatarithi chochote. Manake ardhi ikisemeshwa inaandika na kutoa taarifa juu ya maisha yako na kila mahali. Na ndio maana hata ukiangalia mpango wa Mungu juu ya mwanadamu ilikuwa ni kwa ajili ya kusudi la kutawala, kutawala na kutiisha, kulima na kutunza. Lakini sisi tukauza kila ambacho tulipewa. Ni sawasawa na mwana anayepewa urithi, alafu baada ya siku chache anaanza kuuza. Na naona kuna watu wengi ambao wanauza majumba ya urithi, mashamba ya urithi, viwanja vya urithi, labda kwa sababu ya mpango wa Mungu unaweza ukauza, lakini usiuze mali ya urithi ambayo imetamkiwa na wahenga. Kwa hiyo tunaona ardhi inasemeshwa kwa habari ya mtu fulani ili asiwe na uzao, ili asiwe na mafanikio, na hata wazao wake wasifanikiwe, na hata wasiweze kumiliki wala kutawala. Kwa hivyo mwana wa Mungu lazima uangalie kwa nini uko maisha yako yamepindishwa na uko nje ya mpango wa Mungu, kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na hata maneno yaliyosemeshwa na hiyo ardhi unayoikaa ya kwamba wewe hutakuwa na uzao, ya kwamba wewe hutafanikiwa, ya kwamba wewe wazao wako hawatafanikiwa. Mungu ataleta urejesho au mrejesho wa kubadilisha hatima yako iliyopindishwa au maisha yako yaliyopindishwa ili uweze kukaa kwenye mpango wa Mungu. Maneno yote yaliyonenewa kupitia ardhi iliyonenewa kwa ajili yako iweze kubadilika. Na tumeona kwamba ardhi inaandika inaposemeshwa na kutoa taarifa. Na ukisoma tena Yeremia sura 17 mstari wa 13, angalia jinsi ambavyo Bwana anasema. Yeremia anasema, Bwana.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, E Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatahayarika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana,
Ambaye ni kisima.
kisima cha maji yaliyo hai.
Umeona? E Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatahayarika. Angalia watu wengi wanaotayarikia maisha yao, chakula, mavazi, maisha ya kawaida. Watu wanakimbizana na maisha, ni kutahayarika. Watu wanatafuta chakula, ugali wa siku moja, ni kutahayarika, kwa sababu wako nje ya mpango wa Mungu. Unapokuwa nje ya mpango wa Mungu, maana yake maisha yako yamepindishwa. Sio maisha ambayo unatakiwa kuishi. Wewe sio mtu wa kukimbia kimbia barabarani, unatafuta ugali, unatafuta maji, unatafuta hiki na kile. Wewe ni mtu ambaye unatakiwa ukae katikati ya mpango wa Mungu ili ufalme unaomiliki na kutawala, maana wewe ni mwana na uko ndani ya ufalme uweze kukuhudumia. Na tunaona Yeremia au nabii Yeremia anasema wewe ni tumaini la Israeli, wote wakuachao watatayarika. Maana yake watahangaika au watakuwa wana strive kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya maisha, na hata mavazi, na hata mashuka, hata magodoro hawana, wanashinda mitaani, wanahangaikia ugali. Kwa hiyo tunaona wote wakuachao watatayarika, maana yake watakuwa ni watu waliojaa taharuki kwenye mioyo yao, hawana utulivu kwenye moyo wao, wala wao wanawaza habari ya chakula, habari ya mavazi, habari ya maisha, wanakimbia kimbia. Na anasema hivi, wao waliojitenga au watakaojitenga na Mungu wataandikwa kwenye mchanga, maanake tayari wamekwisha kufa. Unapojitenga na Mungu unakuwa tayari umeandikwa kwenye mchanga. Kuandikwa kwenye mchanga maana yake ni kuzikwa kwenye kaburi kabla ya wakati wako wa kuishi, wakati mkamilifu. Kwa hivyo mwana wa Mungu, Biblia inasema ukimwacha Mungu unatayarika, na ukijitenga na Mungu unaandikwa kwenye mchanga, jina lako linaandikwa kwenye mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana aliye kisima cha maji yaliyo hai. Ndani ya Mungu au ndani ya mpango wa Mungu kuna uzima, chemichemi za maji yaliyo hai, maana yake kuna uhai kutokana na mahusiano na ushirika na ile connection, divine connection inayokufanya wewe uweze kuishi. Nilisema ukimwacha Mungu unakufa, na ndio maana kuna watu tayari wamekufa, wanatembea lakini wamekufa. Ndio maana watu hawajali, wanaweza. Juzi nimezungumzia habari ya mabodaboda, sijui daradara, mnaita daradara huku baisikeli, mimi naita baisikeli sio daradara. Wanaweza kujigongesha kwenye gari. Juzi kuna mtu hapa amegongwa Lumambo, anakimbilia chakula msosi kwenye kagenge tu akafa. Unaona, kafa hata hajulikani ni wa wapi, na sidhani hata wazazi wake kama wanajua. Ni kwa sababu ya kutokujali, wako nje, maisha yao yamepindishwa. Mtu anakimbilia labda walikuwa anaitiwa ukoko na mama wa genge. Vijana wanapofika saa fulani wanajua ni saa ya kula ukoko, wanakimbizana, wanaenda kukimbia kula ukoko, wakagongwa, akagongwa. Mwana wa Mungu, kama maisha yako yamepindishwa, kama uko nje ya mpango wa Mungu, maana yake unahitaji kufanya maombezi ya kina zaidi, ili usiendelee kustrive kwa kutayarikia maisha, kuhangaikia maisha. Lazima uwe makini sana. Kwa nini maisha unayoishi ni sawasawa na wadudu au wanyama wanavyohangaika hangaika maporini? Wewe sio mnyama, wewe ni mwanadamu au binadamu ambaye ana sura ya Mungu, ana mfano wa Mungu, na Mungu ana mpango na wewe na ana mawazo ya amani juu yako. Kwa nini leo unahangaika? Kwa nini leo unataabika? Kwa nini leo unasumbuka? Jana wakati nilipokuwa naombea watu wagonjwa wengi waliojitokeza ambao wana matatizo yanayofanana, wengi wamefungwa matumbo yao, wana bleed over, wanafungwa matumbo yao wasibleed kabla ya wakati wao.
Wengine kabisa maisha yao hayaeleweki, wamejaa mikosi, wamejaa nuksi, wananuka, maana yake wamenajisika. Unapokaa na mapepo machafu na wewe unakuwa ni mchafu, maana yake unayakaribisha mapepo machafu yakae kwa mtu mchafu. Niliwahi kutoa mfano, mahali palipo na jalala utakuta mende, panya, wadudu wote waharibifu wanakaa kwenye majalala kwa sababu pana uchafu, inzi, finyo finyo finyo, wale funza wote wanakaa hapo. Maanake hata kama wewe unakaa na mapepo machafu, maana yake wewe ni jalala. Niliwahi kuambia usiwe kichaka cha mapepo wala usiwe kikapu cha kubeba magonjwa. Na wewe haukuumbwa kwa ajili ya kuwa kikapu cha kubeba magonjwa au mifuko ya kubeba magonjwa. Kwa hiyo ardhi inaandika na kutoa taarifa kwenye maisha yako. Na tunaona kitabu cha Isaya sura 62, Mungu anasema ardhi imeolewa na miungu, au inaweza ikawa imeolewa na miungu. Na ardhi ikiwa imeolewa na miungu, maana yake kuna matokeo mabaya ya watu wanaoishi. Leo sisi tunatangaza Injili, tunahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, na tunaomba Mungu aweze kuleta mvua juu ya nchi. Kuna wengine wanaenda kuroga mvua, eti wanaomba mvua, wanafulamia mashamba eti mvua iweze kunyesha. Na wakati sisi tunapambana kwenye ulimwengu wa roho wa nuru ili mvua iweze kunyesha kwa majira yake, maanake ni majira yake, basi wengine wanailoga mvua ili watu wapate hasara au waweze kupata hali ya taharuki ya njaa na waweze kukata tamaa na wamlaumu Mungu kwa nini hajawapa mvua. Nataka niwaambie wana wa Mungu, mvua itanyesha tena ya kushangaza. Wewe jiandae tu, jiandae kwa ajili ya mvua hiyo inayokwenda kushangaza. Utavuna kama umepanda, utavuna au utapanda kama umeandaa mashamba. Kwa mwana wa Mungu, angalia ardhi ikiolewa na miungu, nini kinachokwenda kutokea? Isaya 62 mstari wa 4.
Isaya sura ya 62 mstari wa 4, Biblia inasema, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa.
Utaitwa tena aliyeachwa. Kuitwa yeye aliyeachwa, maana yake ardhi ilikuwa imeolewa na miungu, miungu ya kigeni, miungu ya wanadamu ambayo imeoa. Sasa ujiulize, miungu inawezaje kuoa ardhi? Wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Nchi inapoolewa na miungu, maana yake watu wanafanya ibada za kikahaba, ibada za kipepo, na wanapofanya ibada za kipepo, maana yake nchi inaachwa na nchi inakuwa ukiwa. Bali utaitwa tena Hefsiba, bali utaitwa Hefsiba au nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana atakufurahia na nchi yako itaolewa. Manake Mungu atakuja kuitawala tena nchi hii baada ya kuondoka mikononi mwa miungu na wale watu waliokuwa wanafanya ibada za kipepo kwenye maeneo hayo, basi Mungu atarudi kutawala tena. Sasa utaniambia kwamba yawezekana Mungu alikuwa hayupo. Mungu anakuwepo, lakini nchi amepewa mwanadamu. Ukisoma Mithali, Zaburi 24 anasema, tusome hapo Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Unaona, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Lakini Zaburi nyingine inasema mbingu za mbingu ni kiti chake cha enzi, na duniani ni mahali palipowekwa miguu yake, na nchi amewapa wanadamu waweze kuitawala. Kwa hivyo kama mwanadamu umepewa nchi, alafu nchi hiyo ukaiuza kwa miungu migeni, maana yake mtakuwa katika hali ya mkanganyiko wa maisha. Mwaka huu ni mwaka wa mavuno kama unavyoangalia leo kuna maembe mengi sana Kahama, mengi, kwa sababu Mungu alileta mvua kipindi cha mwezi wa wa 8, mwezi wa 9, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Mvua hainyeshagi hapa, lakini mvua imenyesha kwa sababu wana wa Mungu wanapokaa pamoja wakamuomba Mungu na kumshukuru kwa ajili ya wema wake, Mungu analeta mvua katika misimu yote. Kuna mvua za vuli, mvua za masika, na kuna kipindi cha kupanda na kuna kipindi cha kuvuna. Maana amesema majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kama Mungu mwenyewe ameahidi juu yako, basi usihangaike wala usitayarikie chochote kile, maana yake una uwezo wa kuishusha mvua wewe mwenyewe. Yupo ambaye ana control everything kwenye maisha yako. Unaweza kutumia njia panda kuongelesha watu wa eneo husika. Kwa mfano, watu ambao ni wachawi huenda njia panda mahali ambako watu wengi wanavuka. Hao wanaenda kulia, hao wanaenda kushoto, hao wanaenda magharibi, hao wanaenda mashariki. Na watu wengi husimama kwenye maeneo ya njia panda, husemesha watu, husemesha wapita njia, ingawa wanakuwa hawapo, lakini katika ulimwengu wa roho kuna zile nafsi za watu zinazopenya au zinazopita. Tuone kitabu cha Ezekiel sura ya 21 mstari wa 18 na 24.
Ezekiel sura 21 mstari
Mstari wa 18 hadi 24.
Ezekiel sura 21 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mstari wa 19, tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja. Hizo mbili zitatoka katika nchi moja, ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Mstari wa 20, utaagiza njia upanga upate kufikilia Raba wa wana wa Amoni na kufikilia Yuda katika Yerusalemu wenye maboma. Mstari wa 21, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Mstari wa 22, katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Mstari wa 23, jambo hili litakuwa kwao kama uganga na ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Mstari wa 24, basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa mmeufanya uovu wenu mkakumbukwe, kwa maana makosa yenu yamefunuliwa, hata dhambi zikaonekana kwa matendo yenu, kwa sababu mmekumbukwa, mtakamatwa kwa mkono.
Ukiangalia neno lililomjilia Nabii Ezekiel, neno la Bwana likanijia tena kusema, tena mwanadamu, jiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja. Hizo mbili zitatoka katika nchi moja. Hawa ni maadui wanaoiendea nchi ya Yuda. Ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini, ni kwenye njia panda, makutaniko ya njia panda. Ukisoma mstari wa 20 anasema utaagiza njia, unaiambia nini? Upanga upate kufikiria Raba wa wana wa Amoni. Mtu amesimama, huyu ni nabii Ezekieli, ameambiwa maneno atakayoyasema juu ya upanga utakao kwenda kuwafikiria wana wa Amoni na kuifikiria Yuda katika Yerusalemu. Hizo ni panga mbili zilizotokana na maneno yatakayonenwa kwenye njia panda, wenye maboma. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda. Unaona, Naye mfalme wa Babeli alisimama njia panda penye kichwa cha njia hizo mbili ili autumie upanga. Alitikisa mishale huko na huko. Unaona, ni kama anafanya uganga kwenye eneo lile, kuhakikisha anawatikisa wale watu walioko Yuda na wana wa Amoni kwenye ile njia panda. Ezekieli anaambiwa naye asimame hapo awaambie kwamba kuna jambo linaenda kutokea, na anamuona mfalme wa Babeli akiwa ameshikilia mishale njia panda na upanga ili aweze kuwatikisa kabla hajaanza kushambulia. Kwa kupitia njia panda kuna vitu vinavyotamkwa, na ndio maana unapovuka kwenye kivuko chochote cha njia panda uwe makini sana, kwa sababu kuna maneno yanaweza yakawa yametamkwa na wachawi au na watu wabaya juu yako, kwa sababu njia panda ikisemeshwa au ardhi ya njia panda ikisemeshwa, ndio maana unakuta watu wengi wanapata madhira kwenye maeneo ya kukatisha. Na tunaona akauliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu kuviweka vyombo vya kubomolea. Unaona, anatamka akiwa njia panda, hajafika Yerusalemu, lakini ana vyombo vya kubomolea na akiulizia jinsi atakavyoweza kubomoa. Kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome, ili watu wapate kuhusuliwa. Maisha yako yakiwa yamepindishwa, unakuwa nje ya mpango wa Mungu, na kuna watu ambao wanakuwa wanalaani kazi zako, wanalaani maisha yako, na wanatikisa mishale, wanatikisa upanga wakiwa mbali kabla wewe hujafika. Unaona jinsi mtu anavyoweza kuanza kupoteza hata maisha yake yanaanza kupindishwa kwa sababu kuna watu wabaya wanaosimama njia panda kwa ajili ya kusema. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe hao. Yuda, Yerusalemu ikamatwe, ibomolewe, ijengewe ngome, kwa sababu ni watu ambao hawakusikiliza maagizo, maonyo yaliyotolewa na nabii Ezekieli, maonyo yaliyotolewa na nabii Isaya, maonyo yaliyotolewa na nabii Yeremia. Watu walikataa kuyasikiliza. Kama leo mimi nasema, wanasema Mwemezi anaongea sana, lakini nataka niwaambie lazima tuwe makini sana, tumsikilize Mungu zaidi kuliko kusikiliza wanadamu, tusije tukawa nje ya mpango wa Mungu na mambo haya yakaja yakatupata. Mstari wa 24, basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa ameufanya uovu wenu ukumbukwe, kwa maana makosa yenu yamefunuliwa, hata dhambi zenu zikaonekana kwa matendo yenu, kwa sababu mmekumbukwa, mtakamatwa kwa mkono. Yaani hapo hakuna vita, wanaenda wanajichukulia tu, wanakamata nyara, wanateka nyara, na mji wote unahusuliwa. Yaani unakuwa chini ya maadui wa Babeli na mji wenu wote unatawaliwa. Kwa hiyo Bwana Mungu, ili maisha yako yasipindishwe, ili usiwe nje ya mpango wa Mungu, angalia sana maisha yako na mwenendo wako. Tuone kwa habari ya nyayo za mtu. Tumeona ardhi, tumeona njia panda, tumeona sasa tunaenda kuona juu ya nyayo za mtu. Zaburi 56 mstari wa 5 na wa 6.
Zaburi 56 mstari wa 5, mchana kutwa
Mchana kutwa wanapotosha.
wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Mstari wa 6, hukunitakia hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Umeona? Kwa hiyo kuna watu ambao kazi yao ni kuhakikisha mchana kutwa wanapotosha maneno yako. Mimi hata hapa ninapohubiri kuna watu ambao wanapotosha yale ninayoyahubiri, wataenda kuyasema kinyume. Na hawa mawazo yao yote Ni juu yangu kunitakia mabaya, huduma yangu isifanikiwe, watoto wangu wasikue kiroho, waendelee kuwa mazezeta, watawaliwe na mapepo. Ngoja niwaambie, unapoombewa ukafunguliwa, kaa kwenye madhabahu iliyokulea au iliyokuzaa au ulikozaliwa, ili upate malezi ya kiroho kutoka kwa baba yako. Lakini kama wewe unakula nyasi kwenye vihamba vingine au mashamba mengine au kwenye mavue mengine, ujue kwamba lazima upagawe. Mimi nimeshangaa watu wengi wanaposafiri, wakirudi wanarudi wamejaa mapepo. Yaani ukishatoka tu kanisani lazima utaanza kupagawa mapepo. Mimi najiuliza wanakwendaga wapi na wanayatoa wapi hayo mapepo? Ni kwa sababu watu hawa nyayo za miguu yao zimepotoshwa na maneno yao yamepotoshwa, kwa sababu hawakai katika fundisho, hawakui, hawanywi maziwa, hawali chakula kigumu, na wala hawana mwalimu mwenye macho ya kiroho anayewafundisha. Ndio maana wanatangatanga, wanaenda huko na kule, baadaye wanarudi wakiwa wamejaa, wameshindiliwa mapepo machafu. Kwa hivyo mchana kutwa wanapopotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu, ya kunitakia mabaya. Huyo ni Daudi. Sasa walikuwa wanamuinda, wanakutanika, wanajificha, wanaziangalia nyayo zake kila mahali anapokanyaga, wanaziangalia nyayo zake, kwa kuwa wanamuotea nafsi yake. Wanaangalia nyayo zinakopita, lakini wanachokiwinda ni nafsi yake. Kwa hiyo ili maisha yako yasipindishwe, ili usiwe nje ya mpango wa Mungu, lazima ukae sawa kwenye neno, uishi kwenye neno, na yale mafundisho unayofundishwa asubuhi, mchana na usiku uyaweke moyoni mwako, na wala yasitoke moyoni mwako na kinywani mwako, upate kuyakiri. Kuna watu wengine hata neno moja hawana kwenye vinywa vyao, hata kwenye moyo wao hawezi kukiri neno lolote ambalo linaweza likamsaidia kwa ajili ya kumdefeat au kumshinda adui yao. Wachawi huweza kutumia nyayo za watu ili waweze kuwaloga. Na kwa nini wakuloge nyayo zako? Mipango yote wanayoipanga inaweza kuharibiwa na wachawi kupitia nyayo zako. Kwa hiyo mipango ulionayo, wachawi hutumia nyayo za watu kuwaloga, na pia mipango ulionayo hutumia nyayo ili waweze kukuloga na kukuharibia kila unachokifanya kupitia nyayo. Uwe makini sana. Huwa naona wanawake wanapokuwa wanafagia pale wanakuwa bea, miguu wazi. Na anaweza akatoka hapa akaenda kwa jirani, yuko miguu wazi. Vaa viatu. Vaa viatu. Maana ya kuvaa viatu ni utayari wa kusafiri, ni utayari wa kutembea. Lakini unapokuwa umevua nyayo za viatu vyako, maana yake unaweza kukubali kulogeka. Kwa mtu aliyeokoka, unapaswa kuombea nyayo zako kila unapotoka na kila unapoingia, ili kila unapokanyaga unaachilia moto wa Mungu kwenye maisha yako. Manake miguu yako ina moto, miguu yako ina mamlaka. Ndio maana Joshua aliambiwa kila mahali nyayo za miguu yako zitakapokanyaga, nimekupa kutiisha na kutawala. Kwa hivyo nyayo zako zitoe moto kila mahali. Kama kuna uchawi mahali popote, kama kuna wachawi, ardhi imetamkiwa, njia panda imenenewa, unakanyaga kwa moto, unaachilia moto kila mahali ulipo, ili adui asije akateka maisha yako. Ukisoma habari za Ayubu sura ya 13 mstari wa 27, utaona naye Ayubu anazungumzia swala la kufungwa miguu yake. Ayubu 13:27.
Ayubu sura ya 13 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, wataitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
Waitia miguu yangu katika mkatale. Mkatale ni mti uliowekwa maalumu au mahususi kwa ajili ya kufungia mtu.
Na wakati huo kuna kuwepo na mnyororo kwenye ule mkatale. Ni mti wa mateso. Kwa hiyo unapofungwa miguu yako, maana yake una kibali cha kutoka, una kibali cha kufanya chochote unachotaka kwenda. Ni sawa sana mtu aliyevunjika miguu. Nilikuwa nawaambia watu wanaoendesha vyombo vya moto, bodaboda na baisikeli, usijisacrifice barabarani, usijitoe muhanga. Ukishavunjika miguu ndugu, kuja kutoka hapo hospitali ni kazi. Na usije ukasema nikigongwa nitalipwa, ni ujinga. Umeshavunjika miguu, umewekewa mawe na vyuma, ukaja ukafikiri utalipwa. Huyu mtu anaweza akazungumza vizuri huko na hospitali wakakuacha hapo hapo na akapotea. Utafanyaje? Utakufa mwenyewe. Kwa hiyo lazima uangalie, wanaweza wakaitia miguu yako mikatale. Kulazwa hospitali umenyanyuliwa miguu. Mimi nilikuwa napenda sana kwenda mahospitalini niangalie watu waliovunjika. Ndugu, kuna mateso huko. Mawe mazito ya kilo 10 yamewekwa hapo. Alafu kuna bolti za wanaita miba ya samaki imewekwa kwenye miguu. Usiwe mwepesi wa kujitoa muhanga barabarani. Uwe makini sana unapotembea. Uwe makini sana, akili yako isome. Maana yake wewe hauko nje ya mpango wa Mungu. Lakini kama uko nje ya mpango wa Mungu, maisha yako yamepindishwa, wewe jitoe muhanga. Acha kupisha gari. Wewe akupigia honi ugeuke sasa uanze kuiangalia ujione kama wewe ni chuma vile au ni libonge la jiwe kwamba likijigonga hapa gari litakufa. Nataka nikuambie usijitoe muhanga kwa shetani. Ayubu anasema waitia miguu yangu mikatale, katika mkatale uyaua mapito yangu. Kuyaua mapito yake maana yake ni kuyapeleleza. Wanapeleleza mapito, wapi leo amepitia. Na ndio maana mwana wa Mungu usijulikane leo unapita wapi, unalala wapi, unakula nini, unakula wapi. Wasiaue mapito yako, wasiyapeleleze maisha yako. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Umeona, wanaandika mahali ambako Ayubu alikuwa anapita ili aweze kuteseka. Maana yake awe ndani ya mpango wa shetani, asiwe kwenye mpango wa Mungu. Mikatale ni kitu ambacho kinafunga miguu ya mtu au kinafunga watu, na watu wanaweza wakazichukua nyayo zako na kuzifunga ili wewe usifanikiwe kwenye maisha, uendelee kutahayarikia maisha, uendelee kutahayarikia chakula. Watu wengi wanateseka bure bila kujua. Neno la Mungu limetupa clear, line clear, line clear. Ukiangalia wakati wanaongoza treni kwa wale ambao wamekaa Tabora pale stesheni, ukiona wameweka alama ya kijani, maana yake njia iko wazi kwa ajili ya treni kupita. Ukiona alama imeanguka ya nyekundu, maana yake treni itasimama, sio line clear. Ndivyo tunavyoona taa sasa hivi hapa Kahama. Kuna vitaa hapa kwenye maeneo mawili, kikiwaka chekundu unasimama, wameweka X. Mahali palipo na njano ni maandalizi ya kuondoka, na ikitokea kijani maana yake ni line clear, maana yake iko wazi, njia inakuruhusu kupita. Na tunaona kwamba mapito ya mtu yanaweza yakafungwa au yakazuiwa au yakapelelezwa, yakachunguzwa ili usifanikiwe. Mapito yako wakiyaua, na mipango yako ya mafanikio inateketea kabisa. Unakuwa ni mtu ambaye ulikuwa na uwezo wa kujitegemea, lakini unaanza kuishi chini ya viwango, chini ya maisha ya kawaida. Huli chakula cha thamani, huli ulali vizuri, kwa sababu maisha yako wameyaua au mapito yako wameyaua. Wanayaandika na kusemesha nyayo za miguu yako ili usifanikiwe. Mpendwa, usione vitu hivi hivi, usione wanadamu wanatembea. Wewe ukitaka kujua wanadamu sio watu, ikifika kuanzia saa 1:30, mimi ninayezunguka mji ninaona vitu vya ajabu. Watu hawajali kabisa, wako bize na mambo yao, hawana habari na maisha. Kwa hiyo mtu anajitoa muhanga. Na ukisoma Ayubu pale 33 mstari wa 11, Ayubu ameandika vizuri sana juu ya mapito, nyayo, miguu, kila mahali anakopita wanachunguza, wanapeleleza, wanafunga. 33 mstari wa 11.
Ayubu sura ya 33 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza.
Wanamtia miguu yake katika mkatale na mapito yake yote wanayapeleleza. Kama nilivyosema, wanayaua. Kuyaua ni kupeleleza, kuchunguza. Leo Mwemezi anaenda wapi, anakula nini, anaenda wapi, anavaa nini, na hivi na hivi. Kwa nini wakujue maisha yako? Na ndio maana huwa napenda kuwaambia msipende kusema vitu vyenu. Hata njia unayopita isijulikane. Leo unatoka dukani, pitia huku, pitia kule, wasijue kwamba kila siku anapitaga hapa. Wasijue. Maana yake watakuzoea. Wakisha kuzoea ni rahisi kuyajua mapito yako. Kila mwanadamu katika maisha yake hapa duniani, mbali na mwisho wake, bado anayo hatima ya maisha yake ambayo Mungu aliyomkirimia, na Mungu anamjali katika hilo. Na hilo ndilo ambalo mwanadamu analisumbukia asubuhi na mchana, ile destiny au hatima. Hatima ni matokeo ya maisha yake, ya kesho yake. Kesho yake is a future. Future ni kesho. Kesho ndiyo hatima yako. Manake hujui kesho kutwa yako itakuwaje, lakini destiny ni pale ambako umefika, ambako Mungu anasema nayajua mawazo ninayokuwazia wewe au ninayowawazia ninyi, si mawazo mabaya, bali ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Is a destiny. Mahali ambako wewe umefika, pale ulikofika ndiyo hatima. Manake kama uvuki usogei, kama hatima imebeba mafanikio, imebeba kusogea, imebeba kwenda mbele, manake hatima njema. Lakini watu wengi wanaishia kwenye hatima mbaya kwa sababu maisha yao yamepindishwa na wako nje ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kila mwanadamu katika maisha yake hapa duniani ana mwisho wake na bado anayo hatima ya maisha yake ambayo Mungu amemkirimia katika kila jambo ambalo analolifanya na ndilo analolisumbukia. Hapa Tekla akitoka ataenda kufanya kazi nyingine. Mwemezi akitoka kwenye kipindi atakuwa na kazi nyingine. Kwa hiyo kuna katika maisha kuna jambo ambalo mtu anatakiwa alitafute. Sio unaishi tu. Ukiona unaishi bila kuwa na mipango, ukiona unaishi nje ya mpango wa Mungu, ujue karibu unakaribia kufa. Lazima uwe na kitu kinachokushughulisha ili kiweze kuoccupy, usiwaze vitu vingine. Ndio maana watu wanakuwa na mapepo machafu, maroho machafu, kwa sababu hawana shughuli ya kufanya. Na ndio maana vitu vyao vinakufa, wananajisika, wananajisiwa au wamenajisiwa mawazo na mioyo yao wameiachia wazi ili yale mapepo yaweze kuwatawala. Kwa hivyo kama Mungu amekukirimia na Mungu anakujali juu ya hilo unalolisumbukia kila iitwapo leo au kila inapoitwa siku, na wengi hatima zao hizo zimeweza kupindishwa. Zimepindishwa kwa sababu wamejiachilia bila kujua kwamba yuko anayeongoza maisha yake, yuko mtawala anayetawala maisha yake. Kwa hiyo tunaona watu wengi hatima zao zimepindishwa na muovu bila wao kujua, au wakawa wanajua kabisa kwamba mimi nilifanya maagano. Nilipokuwa nazungumza juzi nilisema hivi, watu wengi wameyatafuta majini na wengi wanayahonga au yanawahonga, na wako tayari wao kujisacrifice kwa majini, kuolewa na majini, na wanaridhika na hawataki kuolewa na hawataki hata kuzaa, kwa sababu wamekabidhi hatima zao kwa muovu. Ni sawa sana mtu kujisajili kwenye chama usichojua. Leo kuna makanisa mengi yamejisajili kwa muovu bila wao kujua. Wanaenda Marekani kutafuta misaada. Mimi siendi Marekani kutafuta msaada. Nimeshapata mialiko mingi kwenda Marekani, siendi. Na si kwamba naogopa kuongea Kiingereza, naweza kuongea Kiingereza tu. Maanake kama ni Kiingereza tu kuongea najua, lakini Niende kutafuta nini kama ninaye Mungu hapa anayenitosheleza na ananipa kila kitu? Sina sababu ya kwenda kumpigia magoti mzungu. Walioko Marekani wanalia, na wako vijana wengi ambao nawajua na wananipigiaga simu, wanasema jamani, maisha huku yamekuwa magumu, na wanaogopa kurudi kwa sababu ya aibu. Manake waliondoka wakitukana Tanzania ni maskini, sisi tunaenda kuula, kuukata, kuuchinja. Leo hawana kitu, wanalalamika. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kama Mungu ametukirimia, na Mungu anajua kila siku ana jambo ambalo amelikusudia kwa ajili yako lililo jema, na wewe ukataka kujipindisha au kupindisha maisha yako mwenyewe kwa kujikabidhi kwa muovu au hatima yako kuikabidhi kwa muovu bila kujua. Na kama hujui na kutokujua kwako, unaweza ukakosa msaada kupitia somo hili ambalo mimi nimelileta kwako, kwamba maisha yaliyopindishwa ili uishi nje ya mpango wa Mungu, basi litakusaidia. Na nataka nikurudishe katika ile hatima njema iliyo halali katika jina la Yesu, ambalo Bwana wa majeshi alikusudia ili uweze kuishi. Labda nizungumze hatima ni nini katika maisha, au maisha yaliyopindishwa katika maisha ni nini. Huwezi kujifunza hapa bila kujua maana halisi ya kile ninachokiongelea. Niliposema maisha yaliyopindishwa uishi, somo linasemaje? Ukaishi nje ya mpango wa Mungu, maana yake nini? Ni hali au uwezo wa mtu kufikia mipango na malengo yake kama anavyoiona au alivyoipanga moyoni mwake. Kwa hiyo wewe unakuwa ufikii kwenye mipango yako. Kila kitu kinachafuka, ramani inafutwa, kila unachokifanya kinafutwa. Sasa labda niulize, unafurahi nini kuendelea kukaa chini ya roho chafu au pepo wachafu? Watu wengine wananunua majini ili wapate utajiri, lakini nataka nikuambie, utaua watoto wako wote, utamaliza ndugu zako wote, maana majini yale yatadai. Kuna mtu mmoja nilisoma ushuhuda, alikuwa amenunua majini kwa mganga, na aliponunua majini hayo kabla hajaokoka yalimpa masharti ya kuweza kuyalinda na kuyatunza ili yaendelee kumiliki ule utajiri pamoja naye. Yule dada akawa amefungua maduka mazuri kabisa ya nguo za kike na vitu vya kisasa. Lakini cha kushangaza, maduka yake yalikuwa yanavunjwa na majambazi. Kila akiweka mali yanavunja. Na hata alipookoka bado aliendelea kumfuatilia na kuvunja maduka. Siku alipokuwa anafanyiwa deliverance, anaombewa, yale majini yakaanza kuzungumza, kusema. Yana lugha ya Kiingereza manifestoring. Kwa hiyo yanapo manifesto, maana yake yanaanza kusema, sisi alitununua mahali fulani, lakini gharama yetu ilikuwa ni udi, sijui na kitu gani, hakutimiza. Tulipokuja kumdai alikataa kutupa. Kwa hiyo sisi ndio tukawa tunatengeneza, tunatoka kwenye mwili wake tunaenda tunamvunjia maduka. Unaona? Kwa hiyo yule binti aliendelea kuishi na majini bila yeye kujua. Na kuna watu makanisani wana majini, wana mapepo. Makanisa mengi ukisimama kuanza kuombea utakuta watu wengi wanadondoka na mapepo. Maanake hawajijui kwamba wamefungamana au wamejiambatanisha na mapepo na nguvu za giza, kwa sababu ya kutafuta mali, kutafuta kupendwa, kuolewa. Kwa hiyo wanajiweka kwenye maagano ambayo yanawatesa. Leo tutafanya maombi ya vita ili kukuchomoa huko. Na leo kweli kutakuwepo na maombi ya vita. Tutaomba kweli kweli. Angalia kama wewe kuna mambo yako ambayo wewe hujui umejificha nayo au umejiambatanisha nayo, hutaki kuyasema.
Wewe simama kwenye maombezi. Simama kwenye maombezi. Utashangaa jinsi ambavyo utafunguliwa. Utatoka kwenye kifungo cha kuwa nje ya mpango wa Mungu. Kwa hivyo maisha ni uwepo wa uhai wa kiumbe chochote ambacho kipo katika dunia hii. Ndiyo maana ya hatima. Sasa uhai wako unaambatana na mahitaji yako. Ili huu uhai uendelee kuwepo hadi kufikia kusudio la Mungu, lazima mahitaji yaendelee kuwepo. Kila kiumbe chenye uhai kina mahitaji yake yanayohitajika, na ndiyo inayofanya mipango iwepo ili kufikia ile hatima. Manake uhai unapokuwepo, mahitaji yanaendelea kuwepo, na ndio maana kuna kuwepo na mipango. Maana ya mipango ni kufikia kwenye hatima. Ile mipango inazaa au malengo yanazaa kile ulichokipanga. Ndio maana kuwepo na uhai, mahitaji na mwanadamu kuendelea kuishi, na ndio kusudi la Mungu la wewe kuwepo. Kama ukiwa nje ya kusudi la Mungu, maana yake mahitaji yako yatakuwa ni ya shida, malengo hayatakuwepo, mipango haitakuwepo, na mwisho wa hatima yako haitakuwa njema. Tukisoma Mithali 16 mstari wa kwanza.
Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa nini maandalio ya moyo? Mwanadamu anahitaji ajikague, ajichunguze. Je, moyo wake uko vizuri? Una mipango? Una malengo gani katika kusudi la Mungu la kuwepo kwako wewe? Kama wewe una maandalio yoyote ndani ya moyo wako, maana yake mawazo na fikra zinazolenga juu ya mahitaji kuwepo na uhai wako uendelee kuwepo, maana yake hakuna hatima na uko nje ya mpango wa Mungu na kusudi la Mungu haliwezi kutimia, kwa sababu wewe huna maandalio ya moyo. Anasema bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Jawabu la ulimi maana yake nini? Ni maombi yanayotokana na moyo ulioandaliwa vema kwa ajili ya kupokea kila ambacho unaomba kwa Mungu. Maana yake sisi ni tegemezi. We are inferior. The God is a superior. Mungu ni superior. Mungu ni superior, maana yake yeye ana uwezo wote. Anaitwa omnipotent, omniscience, omnipresence, everywhere yupo. God of universe, Mungu wa ulimwengu wote. Kwa hiyo Mungu hashikiki, hakamatiki, ila anaaminiwa. Kwa njia ya imani waweza kumpata Mungu na akaweza akaleta sustainable, maisha yako yakawa sustainable. Maana yake ukapewa mahitaji yako ya kila siku, chakula chako cha kila siku. Maana yake yeye ndiye anajua leo Mwemezi ale nyama, ale kuku, ale pilau, ale nini. Ni kweli nina maandalio ya moyo na nina mipango yangu na malengo yangu katika ile hatima yangu ili maisha yangu yaendelee kuwepo. Basi yeye Mungu anainjinia katika kila hitaji nililonalo ili niweze kuishi na niendelee kutangaza wema wa Mungu na fadhili zake, na Mungu anatukuzwa kwa sababu ninajua kusudi la kuwepo kwangu. Kwa hivyo tunaona maandalio ya moyo ni mipango na ya hatima yako, sio kingine. Kumbuka katika moyo ndiko Roho Mtakatifu anakokaa au anakoishi na anapashwa kukaa, na ndiko karakana ya mtu kuandaa au kuunda kila kitu unachokiona na kile unachokitaka kitokee. Bila kuwa na maandalio ya moyo, maana yake ndiko kuna karakana au kiwanda kinachotengeneza mawazo yanayozaa vitu ambavyo tunavifanya. Unavyoona vitu vingi ambavyo tunavitumia, maiki, desktop ambayo ni kompyuta ya kioo na kompyuta yenyewe, unaona ni vitu ambavyo vilitokana na karakana ya mawazo ya mtu na wengine wakachangia mawazo. Ndio maana tuna vifaa, kwa sababu kuna mtu anayejua destiny ya watu wengine na pia kwa ajili yake. Kwa hiyo anatengeneza pesa Kizazi chake chote kinaishi kama wako mbinguni, kwa sababu alishatengeneza infrastructure, yani miundombinu inayomwezesha yeye kuishi bila kustrive, bila kula kwa jasho. Ndio maana nataka nikutoe kwenye mawazo yale ya kijinga kwamba kwa sababu Mungu amesema tutakula kwa jasho. Hayo ni mawazo yako. Wenzio walishatengeneza vitu vinavyotengeneza vitu vinavyotengeneza pesa. Wewe ni kitu gani unachokitengeneza ili kilete pesa kila siku, ili usiwe na uhitaji wa pesa, uhaba, uchache, mapungufu, uhitaji wa kila siku. Kwa hiyo mahitaji yanakuwepo, lakini sio uhitaji, kwa sababu maisha ni mahitaji. Mahitaji yanategemea mipango, na mipango na malengo yanategemea jinsi ulivyoandaa kwenye moyo wako. Ukisoma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, kwenye waraka wake utasoma kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ametukirimia.
Waraka wa pili wa Petro
Sura ya kwanza mstari wa 3.
sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake na uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Umeona? Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote. Vitu vyote. Uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote. Vitu vyote sio kitu kimoja, sio nguo, sio mavazi, sio pesa, vitu vyote. Katika ule uweza wake wa uungu uliotukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, uzima na utauwa vinavyohusu maisha yetu ya mwilini na maisha yetu ya rohoni na mahusiano yetu na Mungu. Ndio maana na utauwa, uzima na utauwa ni vitu ambavyo vinahusika na masuala ya mahusiano yetu na Mungu na mahusiano yetu na watu wengine pamoja na mahitaji yetu. Ndio maana kuna uzima na utauwa. Kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Utukufu wake na wema wake mwenyewe. Ukifanikiwa leo, anayetukuzwa ni Mungu kwa sababu ya wema wake. Leo Mwemezi anapohubiri watu wakaokoka. Leo Mwemezi anapowaombea watu wakapona, wakafunguliwa, ni kwa ajili ya utukufu wake na wema wake, ili watu waseme hakika, jana nilikuwa nifanyiwa operation bwana, yaani nimepona kabisa. Jana nimelala usingizi, mauvimbe yale hayaniumi tena. Ni majini yanakuwa yanakufanyia mambo ya kukuchezea. Neno la Mungu linamaanisha kuwa uweza wa Mungu umetupatia vitu vyote. Sema vitu vyote hapo ulipo, sema vitu vyote kwa kumjua yeye. Mbona usemi? Sijakusikiliza. Ehe, sema vitu vyote kwa kumjua yeye. Kumbe hapa tunapata kumjua yeye kuwa ni mapenzi yake Mungu tuwe na vitu vyote. Ni mapenzi yake Mungu tuwe na vitu vyote, sio kimoja, sio kimoja. Tumiliki vitu, tumiliki mali, tumiliki fedha, tumiliki watoto, tumiliki mashamba, tumiliki mifugo, vyote, sio kimoja. Kumbe tunapopata kuyajua mapenzi ya Mungu ili tuweze kuwa na vitu vyote, na uweza huo wa kiungu umekwisha tupatia tayari vitu vyote, kila kitu kitupasacho kuishi. Maisha maana yake ndani yamecontain uzima, utauwa na vitu vyote vitupasavyo kuishi. Nini? Mavazi, nyumba, magari, mashamba, vyote hivyo viko kwenye mpango wa Mungu, sio mpango wetu. Sisi tunabuni vile ambavyo viko nje, viko kwenye ulimwengu wa roho, tunavichakata au tunaviunda kupitia mawazo, au vinazaa vitu vinavyotengeneza maisha endelevu, ili usiwe ni mtu wa kuhangaika. Leo nikimwambia Tekla nipe shilingi 10,000, anazo? Si unazo? Unaona, anazo kwa sababu kuna kitu anachokifanya kitengeneze hiyo shilingi 10,000. Kila siku anaweza kaa anatengeneza 5,000. Sasa kama anatengeneza 5,000 kwa siku, maana yake ni anapata 100,000, na tuseme 100,000 kwa mwezi.
Ukiongeza na mshahara na mambo kama mengine, unajikuta tayari una akiba ya kutosha. Ndio maana nawashawishi wana wa Mungu muwe na vitu vingine. Kuna watu hapa anakuwa hana kitu chochote anachokiwaza, anawaza tu, anasubiri mshahara. Ukiwa na mawazo ya mshahara lazima utakuwa maskini daima dumu. Lakini unapokuwa kazini, nyumbani kule umeacha genge mlangoni. Mfanyakazi anapokuwa analea watoto anauza nyanya. Kuna bigiji pale, ziko pale. Kuna ubuyu kwa ajili ya watoto wa shule wanaopita. Kwa hiyo kirudi unaenda kuangalia kwenye hazina yako, unakuta tayari zimetengenezwa shilingi 3,000. Unapata nauli ya kuja kazini na ya kumwachia mtoto au ya wewe mama kununua hata lipstick. Kucha, sio kila kitu unaweza ukamwambia baba nataka kwenda kupaka rangi. Vitu vingine unaweza ukajiongeza kwa kuwa na miradi bunifu ambayo inaweza ikakutengenezea mahitaji. Kwa hiyo Mungu ameweka vitu vyote viko ndani yako, maana yake utajiri uko ndani ya mtu, umiliki na kutawala viko ndani ya mtu, haviko nje, viko ndani. Kwa hiyo ukiwa maisha yako yamepindishwa na uko nje ya mpango wa Mungu, kila kitu utakiona kiko nje. Utaona pesa ziko nje, zina watu, utaona watu wako mbali na wewe, utaona kila kitu ni kigumu, kila kitu kigumu. Mtu unamwambia kujenga, ayayayaya, mimi nitajenga kweli mimi. Eti Teklo na mawazo ya kujenga kweli? Unaona, ana mawazo ya kujenga. Tayari ana mchakato wa kuwaza kujenga, kwa sababu ana kitu anachokizalisha kinaweza kikampatia nyumba, hata akijenga chumba kimoja, lakini ni kwake, ana uwezo wa kumiliki na kutawala sehemu anayoikaa. Tunajifunza hapa nini? Kabla ya maisha yetu kuanza, Mungu alikuwa amekwisha tukirimia mambo yote, sio jambo moja, mambo yote. Hatima ya maisha yako, ukisoma habari za Yeremia sura ya kwanza, na usisome mimi nitasoma. Sura ya kwanza mstari wa 4. Kisha neno la Bwana likanijia Yeremia. Biblia inapotaja neno linamaanisha Mungu akamjia Yeremia live, akasema naye. Kwa neno likamjia, maana yake Mungu akamjia Yeremia. Na wewe hapo neno leo limekujia kwamba usiwe nje ya mpango wa Mungu kwa sababu ya maisha yako yaliyopindishwa. Ngoja nikusomee lilivyomjia hilo neno, nini Mungu alisema kwa ajili ya Yeremia. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Umeona? Kwa hiyo tayari ameshatengenezwa destiny, ameshaandaliwa hatima, atakuwa nani? Amekuwa commissioned kuwa nabii wa mataifa na ameshapewa kazi, hajazaliwa. Wewe kuna vitu Mungu alishasema na wewe, ila hujui tu, upo upo tu, hujui kitu gani Mungu amekiandaa au amekukirimia. Amemkirimia Yeremia, hajazaliwa, hajatoka tumboni mwa mama yake, alishamjua na ameshampa na kazi ya kufanya. Usione watu leo ni maraisi, tayari Mungu alishasema nao. Usione leo watu ni mawaziri au wabunge, Mungu alishasema nao. Usione Mwemezi leo anahubiri, Mungu alishasema na Mwemezi siku nyingi. Mimi ndoto ya kuongoza watu wengi nilishaiona bado, hata kabla sijaokoka. Nilikuwa naonyeshwa nikisimama mbele za watu wengi wengi wengi, na nilikuwa sijui maana yake nini. Nilikuja kuiona baada ya kupata maono, ndio nikagundua kwamba kumbe hiki ndicho Mungu alikuwa ananionyesha. Kwa Mungu husema na watu, na nilishawahi kufundisha jinsi gani Mungu anasema na watu, na watu lazima wasikilize sauti ya Mungu kwa makini sana kwenye mioyo yao. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, hapo mwanzo
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 2, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Halikuiweza. Umeona? Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Hilo neno ni nani? Lilikuweko kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu, unaona? Kwa hiyo kama neno lilimjia Yeremia, maana yake alikuwa ni Mungu aliyemjia Yeremia na akaanza kumwambia, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua, tena nalikutakasa kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, nikakufanya wewe uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo tunaona kwamba mpango wa Mungu tayari kwa ajili yako, ili usiwe nje ya mpango wa Mungu. Ni kuamini kile ambacho Mungu amesema. Watu wengi wanakuwa kinyume na yale Mungu aliyoyaahidi, kwa sababu Mungu si mwanadamu wala si mtu aseme uongo. Kila alichokisema, na ndio maana ahadi zake zimehakikishwa, au neno lake ni kweli na limekamilishwa, limekamilika. Halina maruerue, halina mazongezonge. Neno la Mungu ni kweli, ni direct. Na tunaona Yesu ni neno la Mungu. Yesu alipomjia Yeremia, sasa nibadilishe hapo. Tunaposema Mungu maana yake tunamaanisha Yesu. Yesu ni Mungu, na ndio maana ni utatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hawa huwezi kuwatenganisha, ni Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Kwa hiyo nafsi ambayo ni Yesu ilikuja kwa Yeremia. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Kumbe Yesu alimjia Yeremia kabla ya kuumbwa kwake tumboni mwa mama yake. Kimsingi hakuna mtu ambaye anaweza kukumbuka pindi alipokuwa tumboni, pindi alipokuwa mtoto, sio rahisi. Mungu alikujua kabla ya kuwepo kwako tumboni mwa mama yako, akakukirimia vitu vyote. Amini hivyo kwamba vitu vyote ulishakirimiwa. Tekla, ulipotoka huko kwenye redio hizo kuja hapa, hukujua kwamba siku moja utaendesha kipindi cha kifungua kinywa pata ufahamu. Ulikuwa unajua? Ulikuwa hujui, lakini Mungu alishakuleta hapa siku nyingi. Ulihangaika huko upate uzoefu, lakini mwisho ukaja hapa. Umeona? Kwa hiyo na amekukutanisha na mtu wa Mungu. Leo una akili nyingi kwa sababu unasikiliza wewe mafundisho, unaandika na unayafanyia kazi, si ndio? Na matokeo unayaona baada ya kuimplement kile ambacho unafundishwa. Maana yake unakifanyia kazi kile unachofundishwa. Watu wengi hawafundishwi, hawafundishiki na hawataki kujifunza, wamebaki hivyo hivyo. Kwa hiyo wakipandwa na mapepo majini mahaba wanasema ni sawa, yani nilijisikia raha. Ni ujinga. Mimi nina uvimbe. Yani ujinga hata kusema mimi nina uvimbe, wameniambia mimi nikafanyia operation, ni ujinga wa kutokujua. Kumbe haki yako wewe sio kufanyiwa operation. Haki yako ni kuwa mzima. Unaamini kwamba utakuwa mzima? Unaamini kwamba una kansa? Unaamini kwamba uvimbe utayeyuka? Kama jana nilivyomwaga maji nikasema maji haya yatanywea kwenye ardhi, ndivyo na uvimbe wako ulivyonywea hapo jana. Kuguswa tu tayari uvimbe umenywea, kansa zimenywea, ukimwi umenywea. Kama unaamini hivyo, maana Mungu hajaumba mgonjwa na wala hajawahi kuumba magonjwa, ila anasema sitatia ugonjwa wao wote au maradhi yoyote niliyowatia wa Misri uyajuayo wewe, kwa sababu ya kutosikiliza. Na Mungu anataka usikilize, utii, ufanye kama alivyoagiza. Na leo tungekuwa na wanafunzi wa Yesu watii, wanao implement kile wanachofundishwa, yani wanaofanyia kazi mafundisho. Leo tungekuwa na watu hatari sana, wana viwanda, wangekuwa na maduka makubwa. Nashukuru sana, kuna binti yangu jana mmoja aliniletea zawadi, nilikuwa sijawahi kumuona mimi, kumbe anafanana hivi, namuonaga kwenye simu anatuma na pesa, M-Pesa, M-Pesa. Jana akaja kunisalimia, mimi ndio fulani.
Nimekuletea zawadi. Nikamwambia zawadi gani wewe? Kwa sababu nilishtuka, mimi naogopa hata mtu kuniletea zawadi simjui. Umeona? Kumbe nikamjua. Mungu akubariki sana na wengine Mungu awabariki sana. Kama Mungu anakuwazia katika maisha yako, lakini hayajakamilika kwa sababu njia uliyotakiwa kupitia imekwepeshwa au imepindishwa. Kwa hiyo kaa kwenye mstari, acha kujichafua. Una marafiki wa ovyo wasiookoka, ndio unaowashirikisha mambo yako. Unafanya biashara za ovyo. Kwa nini unakuwa na mawazo ya kuuza chupi? Nilikuwa nawaambia watu, kwa nini wanawake wote wana biashara ya kuuza chupi chupi chupi? Kwani chupi ndio biashara? Aya. Skinny tight. Kwa nini usiwe na mawazo mengine unauzauza chupi chupi chupi? Kwa nini una mawazo ya chupi? Usifanye biashara mbovu, biashara kichaa. Kila mtu anapenda kuvaa chupi na anajua maduka yalipo. Uza vitu vingine ambavyo haviuziki kirahisi. Mwana wa Mungu, uza mazao, uza nafaka. Usihangaike na chupi. Basi niishie hapo, mwisho naweza nikakasirika, maana watoto wa Mungu hawana maarifa kama wana wa giza. Wana wa giza huwezi kukuta wanauza chupi, lakini sisi wa kwetu huku utakuta biashara yao chupi chupi chupi. Kanisani wanakuja na mabegi yamejaa chupi. Za nini chupi? Mbona hamuuzi hata vitambaa? Uza basi vitambaa. Watu wengine hawana vitambaa, naona wanafutia jasho mikono. Uza basi kitambaa. Unasema jamani nina leso nauza 500 500. Chupi. Na mawazo ya chupi tu. Mungu atusaidie. Basi ngoja nikuombee wewe ambaye maisha yako yamepindishwa hapo ulipo. Na jioni nikuone. Niwaone hata wafanyabiashara wengi humu Kahama wanajificha humu, wanajifanya wao ni magangwe, wameenda kwa waganga, wanafikiri waganga watawasaidia. Mmeibiwa, mmeliwa. Njoo kwenye maombezi, usiogope. Unaposhtaki tatizo lako madhabahuni linaisha. Adui anakuachia, maana yake umemwaibisha. Lakini ukisema mimi sitaki kwenda pale, Mwemezi unajua wanawaita watu mbele wataniona, wewe kaa hivyo hivyo unajificha ficha, utaendelea kufichwa na wewe, maana yake unaficha. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, leo nimesikia kwamba hatima yangu imepindishwa na maisha yangu yako nje ya mpango wa Mungu. Ninaomba leo nisimame madhabahuni, nishtakie matatizo yaliyosababisha kupindishwa kwa hatima yangu na maisha yangu, nikawa nje ya mpango wa Mungu. Ninaahidi leo kumwaibisha shetani kupitia maombi ya vita ninayokwenda kuomba leo. Mwaka huu ni mwaka wa mavuno kabla haujaisha. Mambo yangu yawe super, mambo yangu yawe safi, yawe clear. Kila nitakachokifanya kifanikiwe kabla ya tarehe 1 2020 kugonga kengele. Mimi nitakuwa mtu mwingine kabisa, na hatima yangu haitakuwa imepindishwa au imechepushwa na yule mwovu. Katika jina la Yesu, amen.